Msije mkachukua watu kwa sababu ya visirani. Kuna watu wengine ni visirani tu, hajapanga ajenda yeyote inayowahusu nyie, anaenda kugombea kwa sababu ana hasira na jambo fulani. Yaani yeye anaenda kugombea kwa sababu ana hasira na jambo fulani. Mko na kijana mkarimu, ana roho nzuri, yaani roho yake ilivyo nzuri inaonekana kama alivyo usoni kwake. Manonga oye! Mwenyekiti, walikuwa wananipenyezea ndugu zangu walioko hapa kwamba kuna wengine wamenunanuna eti diwani katokea kijiji kingine. Sasa ndugu zangu, kwa sababu diwani sio mwenyekiti wa kijiji, kwa kila mwaka ni lazima tu atakuwa anatokea kijiji kimojawapo, vijiji vingine vitapata uwakilishi. Ndio ilivyo. Tunagombea, tunapata mgombea udiwani, hatuangalii anatokea kitongoji gani, tunaangalia sifa zake, kwa sababu anaenda atakapokuwa halmashauri kule hatabeba kijiji chake, atabeba kata hii anakotokea. Na Gulamali atakapokuwa kule atakapokuwa bungeni anabeba jimbo lake. Kuna eneo moja nilipita, sijui na hapa isije ikawa hivyo hivyo. Mgombea ubunge naye kabeba sifa moja tu. Unajua mimi ni wa hapa hapa, unajua mimi ni wa hapa hapa. Akiwaambieni hivyo mtu aina hiyo, mwambie subiri uje ugombee wenyekiti wa kijiji, tutakupatia.
Waambie.
Habari ya eneo kubwa tunaangalia sifa. Mimi niwaombe Manonga pamoja na Igunga, msije mkafanya kosa, tuleteni vijana wao. Mimi binafsi nashirikiana nao vizuri sana. Tutashirikiana Igunga na tutashirikiana na Iramba na tutashirikiana na Tanzania nzima. Mwingine wa viti maalum ameshaongea hapa, waliokuja na wenzao hapa. Huu ni uchaguzi ambao tunapigia kura uzalendo na ubabaishaji. Tunaye mzalendo wa kweli ambaye ameshaonekana anaipeleka nchi mbele, na wababaishaji wanaomcheleweshea muda tu, wanamchelewesha tu, wanamchelewesha chelewesha tu, wakati yeye anajenga nchi, wao hata hawakuwa na habari. Tumpe haki yake kwa kuhakikisha tunampa kura za kishindo. Na hapa jimboni kwenu tunaye ndugu yangu mchapakazi, muungwana, tumpe naye kura za kishindo, tuendelee kuchapa kazi. Mimi mara zote nakuwa na Gulamali kule bungeni, na kwa jinsi alivyo muungwana, waziri yeyote Gulamali akiwa na jambo lake, yaani wakati Gulamali anamuomba waziri kwamba naomba nije kukuona, waziri naye anamwambia hapana, nakuja kukuona mimi mwenyewe.
Kelele ya kwanza kwa Gulamali yake wewe.
Mwingine anampigia simu kwamba bwana, nina jambo hili 1 2 3 4 5. Waziri anasema nilikuwa ziara naelekea maeneo hayo. Sasa hata kabla hatujaonana, ngoja niende kabisa nikatatue jambo hili. Huyo ndio Gulamali.
Sijasikia kelele kwa Seif Hamisi Gulamali SKG kama CMG mashine.
Wanamsikiliza kila wizara, wanamsikiliza. Ni muungwana, nyewe wenyewe mnaona ni muungwana. Kila waziri anamsikiliza. Yaani hata pale nalisema na hili, hata pale ambapo Wanayanga tulikuwa tunafanya harambee, tukajua waziri mkuu ni Simba, tukamtuma Gulamali, tukapata noti. Nyie mnacheza nyie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipofika hapa Manonga vijana waliniambia watakwenda kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini watakwenda kumchagua Seif Hamisi Gulamali. Niliwauliza kwa nini, wakanijibu maneno yafuatayo. Hapa leo tunapozungumza tukiwa Ziba, tuna sekondari ya advance. Kilikuwa kitu kigumu sana sehemu ya namna hii kuwa na shule ya namna ile. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda katika sehemu nani Mwisi, tuna hospitali, tuna kituo cha afya pale.